Bana, moja stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza right now kutoka hapa BongoMedia1 is all about msanii Alikiba kupokea tuzo mbili kutoka makao makuu ya YouTube. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba ni kwamba Alikiba amepokea tuzo mbili kutoka makao makuu ya YouTube na tuzo hizo ni Silver Creator Award pamoja na Gold Creator Award. Na of course tuzo hizi ni tuzo ambazo makao makuu ya YouTube wamekuwa wakitoa kwa watumiaji wote wa mtandao wa YouTube mara tu baada ya kufikisha subscribers 100,000 katika akaunti zao za YouTube na kufikisha subscribers 1,000,000 katika akaunti zao za YouTube. So mtu mzima Official Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania amepokea tuzo hizo mbili kutoka pale makao makuu ya YouTube, ambapo tuzo yake ya kwanza ni tuzo ya kufikisha subscribers 100,000 pale katika mtandao wa YouTube, na tuzo hii inafahamika kama Silver Creator Award. Lakini pia tuzo ya pili ambayo Ali Saleh Kiba ameipokea kutokea pale makao makuu ya YouTube kule nchini Marekani ni tuzo ya Gold Creator Award. Tuzo hii hutolewa tu mara tu baada ya kufikisha subscribers 1,000,000 pale katika mtandao wa YouTube. Na unafahamu ya kwamba kwa upande wa Alikiba, akaunti yake ya Alikiba Official pale katika mtandao wa YouTube tayari imeshafikisha subscribers zaidi ya 1,090,000 pale katika mtandao wa YouTube. Na of course tuzo hizo ndo kama hizi ambazo unaziona right now kwenye skrini yako. Unaweza kuona zile ambavyo Alikiba akiwa ameshika tuzo zote mbili, nikimaanisha Silver Creator Award pamoja na Gold Creator Award. Na of course nichukue fursa kumpongeza mtu mzima Official Alikiba kwa kupata tuzo hizi mbili, na Alikiba anaingia kwenye listi ya wasanii wachache kutokea hapa Afrika Mashariki, barani Afrika na hata duniani kote ambao tayari wamefikisha subscribers 1,000,000 pale katika mtandao wa YouTube. Kwa mfano, kwa hapa Afrika Mashariki ni wasanii wachache tu ambao tayari wameshafikisha subscribers 1,000,000 pale katika mtandao wa YouTube. Na hapa nchini Tanzania tunazungumzia msanii Diamond Platnumz, tunamzungumzia mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, lakini pia tunazungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, lakini pia tunamzungumzia Malikia kutokea pale Usafini maarufu kama Zuchu, tunamzungumzia msanii Lava Lava kutokea pale Usafini, tunamzungumzia mtu mzima Mbosso Khan aka Mbosso Mshedede, lakini pia tunamzungumzia mtu mzima Alikiba kutokea pale Kings Music. Hao ndo wasanii wachache kutokea hapa nchini Tanzania ambao tayari wameshafikisha subscribers 1,000,000 katika akaunti zao za YouTube. Na of course nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki kutoka pale Kings Music wakionekana kufurahishwa na kitendo cha Alikiba kupata tuzo hizi mbili kutokea pale makao makuu ya YouTube, ikiwa ni Silver Creator Award pamoja na Gold Creator Award. Ngoja nikusomee maoni ya mashabiki wawili watatu, wao pia wanazungumza nini mara tu baada ya mtu mzima Official Kiba kufikisha subscribers 1,000,000, lakini pia kupata tuzo hizo kutoka pale makao makuu ya YouTube kule nchini Marekani. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Kiba Girl anasema kwamba Alikiba hongera kwa kupata tuzo mbili kutoka pale YouTube, lakini pia wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ulitakiwa tuzo kama hii uipate kitambo hicho, lakini of course ulizembea sana kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Kiukweli hukuwekeza katika swala nzima la mitandao ya kijamii, na ndio maana unakuja kupata tuzo kama hii kipindi hichi ambapo wasanii wengine tayari wameshapata tuzo kama hii. Bana, huyu of course anamchana Alikiba kwamba tuzo kama hizi ambazo Ali amezipata this time ni tuzo ambazo angezipata tangu kipindi hicho ambapo yupo kwenye game akiwa anafanya poa ile kinoma noma, lakini kipindi ambapo mitandao inaingia Alikiba ni kama design fulani alizembea na kuamua kuwekeza sana kwenye social network kulinganisha na wasanii wenzake ambao tangu miaka hiyo walikuwa wamefanya investment za kutosha kwenye mitandao ya kijamii kujipush na kazi zao zifike mbali kinoma noma. Hapa tunamzungumzia msanii kama Diamond Platnumz ambaye inaaminika kwamba ndo msanii ambaye mpaka this time kutokea Sub-Saharan country ambaye ana subscribers wengi kuliko msanii yoyote. Lakini pia wanaenda kwa jina la Kiba 001 anampongeza Alikiba kwamba hongera King, wewe ni king of all time katika muziki wangu, kwa sababu mimi nakushabikia wewe tangu enzi hizo mpaka this time, hauchoshi, ngoma zako ni kali na muziki wako unaishi. Huyu ni shabiki mwingine ambaye anaonekana kumpongeza mtu mzima Official Alikiba kwa kufikisha subscribers milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube kwenye official YouTube channel yake. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Hamimu JR kutokea kule 001 kule Mombasa nchini Kenya. Anasema kwamba Alikiba hongera sana kwa kupata tuzo mbili kutoka pale YouTube. Next time naamini utafanya poa ile kinoma noma na utakuja kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa of course wakifanya maajabu pale katika mtandao wa YouTube. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Onesmo. Alikiba ametisha kinoma noma, hongera sana kwa kupata tuzo mbili kutoka pale YouTube. Of course maoni ya mashabiki wengi kwa pamoja wametokea kumpongeza mtu mzima Official Alikiba kwa kupata tuzo mbili kutoka pale makao makuu ya YouTube. Bana, kiukweli maoni ya mashabiki wengi ni maoni ambayo wanampongeza mtu mzima Official Ali Saleh Kiba kwa kupata tuzo hizi kutokea pale YouTube, ukizingatia ni wasanii wachache kutokea hapa Afrika Mashariki ambao tayari wameshapokea tuzo hizi kutoka pale makao makuu ya YouTube. Una mtazamo gani kuhusu Alikiba kupata tuzo hizi kutokea pale YouTube kwa kufikisha subscribers 100,000, lakini pia kufikisha subscribers milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean kule Facebook, Instagram, Twitter, natumia jina moja tu, yani Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.